Naitwa Faustin Thomas.
Shabiki wa
Mwananchi halisi.
Mmepangwa dhidi ya wababe wa Kipanga, wale waliofunga Kipanga 7 ugenini kule Tunisia, Club African mmepangwa nao. Mnapokeaje draw hii?
Mwanangu we. Yaani unatufanisha sisi na Kipanga? Club Africa tunamuona kwamba anaweza akamsumbua wananchi.
Yule Mwarabu yule.
Ah, Mwarabu wapi mwanangu? Kuna Waarabu wengine wa kuchovya. Wewe unaongea Waarabu mwanangu, kuna Mwarabu pale unapoangalia yani wewe. Hamna Mwarabu pale mwanangu.
Tunisia sio Waarabu wale?
Ah, wale wa kawaida sana mwanangu.
Mmeondoshwa na Al Hilal ambao ni Waarabu. Mmepangiwa Club African Waarabu pia.
Brother, kwa game la El Hilal ile faza tumefungwa na Ibenge.
Kama vipi?
Kama mchezo tunaweza kuamiliki mwanangu, sema hesabu tu ilikataa. Unaona? Lakini kusema kwa hao mlioniletea hao, mwanangu afe kipa afe beki. Liwe jua liwe mvua, lazima yule Mwarabu anatoboka.
Kwa maana kwamba makundi mnakwenda Robo finali
Uhakika. Huko sasa tutaangalia nayo kutana nao kwenye kundi ni nani. Uwezekano huo upo mwanangu. Mimi nakwambia hao wanaojiita wa kimataifa pale hamna timu mwanangu.
Wao wamekwenda kwenye hatua ya makundi mara nyingi.
Angalia anakutana na nani brother.
Mara ya mwisho ameenda hatua ya makundi 98.
Hebu mwangalie Agosto huyo. Sawa. Amepasuliwa ngapi na Namungo? Alipasuliwa ngapi? Kwa hiyo huyo kapiga marehemu ndio maana anajisifia.
Sema si anaenda hatua ya makundi mara nyingi.
Sawa. Unaangalia mipango ile mwanangu. Wala wana mipango sawa, lakini wana timu gani mwanangu? Ile ni genge la wauni waliochangamka brother. Mimi nakupa uhakika. Sawa. Mimi naenda robo finali 100%.
Kombe la shirikisho hili.
Nakupa uhakika.
Kuna Mazembe.
Ah, Mazembe. Wewe umemuona Mazembe mwenyewe mbovu.
Kuna RS Berkane.
Ah, brother. Nakuomba baada ya muda urudi hapa hapa.
Pyramids tunawakumbuka lakini.
Ni Pyramid. Ah, wale mimi na wala. Mwanangu wewe angalia ile chama, yani ni kwamba mimi ni kwamba niliteleza tu kidogo, lakini mimi na timu. Brother, mimi na timu.
Timu kwa maana
Wale wananchi unaposikia wananchi. Ah, unapongelea na wananchi, yani wewe angalia wananchi ni aina gani? Ni yeye sheria mwanangu. Mimi na uhakika nalo 100% brother.
Sasa tunaelekea kwenye mechi Jumapili itakuwa mechi kati ya Simba na Yanga. Unaambia nini wana Simba?
Mwanangu. Mimi nilifika unaniambia vitu vya maana. Simba. Brother yule aje vyovyote na mpasua. Yule hivi kweli wewe mwanangu mkeo unaweza kusumbuana naye? Yule ni mkeo tu. Yaani wewe mimi nawaka yule queen. Mimi nampasua mwanangu. Mimi nakupa uhakika. Kwanza
Jumapili watakoma.
Asila zangu kwa wale Waarabu zinaishia kwa huyo koro huyo. Naanza kumpasua yeye afu mlete huyo Mwarabu mnamtegemea nyie. Nakupa uhakika.
Bana tusubiri tuone kama itawezekana.
Sio kama itawezekana brother, yani ongelea vingine. Dabi ile mimi nampasua yule mwepesi. Kwa timu gani alionayo sasa nifunge? Kwa timu gani?
Wachezaji na chama yule.
Nani? Chama sasa hivi ni chama cha demokrasia na maendeleo, sio chama wewe.
Anafiri generali.
Generali. Kuna generali? Ah brother, acha masiara basi. Yaani kapiga bombo hicho alisema kwamba kuna generali pale. Brother mimi ninampasua. Mimi nakupa uhakika.
Mimi naitwa Isaiah Jackson.
Shabiki wa Simba Yanga.
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi bana, mmepangwa kwenye hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Waarabu tunasema hivyo, kutoka Tunisia, Club African. Hii draw umeipokea vipi wewe kama mwananchi?
Ah, hiyo nimeipokea vizuri. Maana nasikia kwamba sio watu wengine hawa wanarunyasa wanaanza kusema sio wababe wa Kipanga sio nini nini. Wale bwana waje. Mimi kwa sababu huku nimefeli, naenda kurekebisha makosa ambayo yalisababisha nitoke huku. Nikija huku hawa sio ndo Waarabu sio wanaitwa nani sio wa Tunisia watanikubali.
Wanasema Waarabu wanawasumbua sana Yanga nyie.
Waarabu si kweli. Si kweli. Kwa sababu hata walionitoa huku klabu bingwa makosa tu madogo madogo ambayo yanaenda kurekebishika huko kwenye uwanja wa mazoezi, au watu wanaokuja au Waarabu pigwa kama ngoma brother.
Mtapiga mtu kama ngoma.
Kama ngoma.
Malengo yenu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ni yapi?
Ah, malengo mimi kama mwananchi au shabiki, malengo angalau nifike robo finali, nusu finali hapa angalau tafurahia Kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho hili. Kuna Pyramids, kuna RS Berkane, kuna TP Mazembe huko huko.
Huko huko kwani shingapi? Yaani huko sawa. Mimi nakwambia hao nikivuka hapa kuya kutana nao sio shapata wazoefu yale makosa ambayo ni madogo madogo hayatajitokeza tena. Hata kama akijitokeza yatakuwa ni machache. Kwa hiyo hata hao tu Mazembe, sio Berkane, sio Pyramids nilikutana nao pelekea moto.
Kwa hiyo ujumbe wako wewe kwa Waarabu ni nini?
Kwa ujumbe wangu wajipange tu, kwa sababu sasa hivi watakutana na mwananchi ambaye amefika.
Yale makosa ambayo nimeyafanya huku hayatajirudia, au yakijirudia ni madogo. Kwa hiyo waje tu, watakutana na mwananchi ambaye amekamilika, ambaye amekutana na makosa kibao, ambaye asharekebisha makosa. Peleka moto, pumza moto watakutana nayo brother.
Majina naitwa Petro Apolinari.
Shabiki wa Simba Yanga.
Simba.
Asa shabiki wa Simba, Young Africans wamekuwa hawana wakati bora, walitolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa, wao wamekwenda hatua ya makundi. Unajisikia vipi?
Najisikia vizuri kwa sababu ni kawaida yetu kwenda makundi.
Na wananchi?
Wananchi hao wenyewe walishazoea kufua nguo za wana Simba.
Sasa hebu tuzungumze kuhusiana na Yanga. Yanga amepangwa kucheza hatua ya mtoano kombe la shirikisho dhidi ya wababe wa Kipanga, wale waliofunga Kipanga 7, Club African. Unawaambia nini, watatoboa kweli kwenda hatua makundi?
Hiyo ni ngumu kwa sababu tulishawazoea. Wanajiita wa kimataifa ila wao sio wa kimataifa. Wa kimataifa wenyewe wapo.
Kwani tofauti ya wao na Simba ni ipi?
Simba ndo ya kimataifa.
Yanga?
Yanga hii ilishazoea kufua nguo za wana Simba tu.
Unawaambia nini sasa kuhusiana na mechi ya Jumapili hapo? Mnacheza Simba na Yanga?
Yani mechi ya Simba na Yanga huwa haitabiriki.
Mechi ya Jumapili hiyo.
Ya Jumapili.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Mimi na Dennis Cyprian Kenya.
Sauti iko chini sana. Shabiki wa Simba Yanga?
Yanga.
Asa draw imetolewa sasa, mnakutana na Waarabu kwenye kombe la shirikisho, Club African kutoka Tunisia. Hii draw imeipokea vipi kama mwana Yanga?
Hii draw tuliyopata, hiyo draw tulipowekwa sisi hapo kwenye nafasi hiyo, tunatakiwa kucheza kwa sababu hata wao ambapo wako nafasi hiyo waliokuja huku chini, tafsiri yake ni kwamba na wao wako kama sisi. Kama wameshindwa kule klabu bingwa, tumekuja shirikisho, tafsiri yake ni kwamba wote tuna mapungufu kiasi chake. Kwa hiyo na sisi tunatumia nafasi hiyo katika yale mapungufu walionayo wao, kama tulivyoshuka kwa mistake tulizozifanya sio mbaya, tunaweza kujipanga katika nafasi ya shirikisho na sisi tukaenda angalau hata hatua ya makundi.
Wanasema kwamba Yanga wanasumbuliwa sana na Waarabu. Wewe unasemaje?
Mimi naona ni kawaida tu, ni mchezo kwa kadri tulivyojipanga na usajili tulionao wakina Fiston Kayala Mayele, tunao wachezaji wazuri ambao wanaweza kutupa kitu tunachokitarajia sisi. Angalau kama tumeshindwa kwenye hatua hii ya upande huu klabu bingwa tukaja shirikisho, mimi ninaamini kwa kikosi tulichonacho, tulivyokipanga, kilivyosajiliwa na kocha tulionaye Nabi mzee wa mbinu wa kupangua kikosi na kupanga, nadhani kwa upande huu wa shirikisho mimi nategemea tutafika hatua ya makundi, hatua hiyo inayofuata.
Hatua ya makundi hakika.
Uhakika huo.
Sasa unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba? Wanasema nyie hamwezi kucheza mashindano ya kimataifa.
Tunaweza sisi kama, kwani wao Simba wanatumia nini mpaka wanafika hatua hiyo walio nayo? Maana yake tumesajili watu wazuri, tumewaleta wakurugenzi, tumewatoa TP Mazembe kule, tumeleta hapo kwenye kikosi, tumeweka wataalamu wa kamati za kiufundi. Tunao makocha karibia wanne wakisaidiana na kocha wetu ambaye ni yule Mkongomani na huyu kocha Mnyarwanda huyu Mrundi si na kikazi.
Kazi.
Kwa hiyo ninadhani tuko vizuri, kikosi kiko vizuri, na kwa hatua hii tulikoenda huko wala Simba hawana cha kututisha zaidi, kwa sababu tumehakikisha tunapata wataalamu wazuri, washauri wazuri. Nadhani tukiweka muunganiko vizuri kwenye timu tunafika mbali.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.